maarufu zaidi kama Tshala Muana. Ni mwanamuziki na mchezaji show kutoka DRC Congo. Alizaliwa mwaka 1958, ilikuwa ni tarehe Mei, mwezi Mei tarehe 13. Anatimiza miaka 62 inapofika mwezi Mei tarehe 13. Anatoka katika jimbo la Lubumbashi pale Kongo. Utaifa wake yeye ni Mkongoliza. Alianza harakati zake za muziki mwaka 1977. Anajulikana kwa nyimbo zake nyingi sana ikiwemo hiyo Karibu Yangu ambayo ameimba kwa lugha ya Kiswahili. Ana nyimbo tamu kama Chibola, ana nyimbo tamu kama Enko Etuju, ana nyimbo tamu kama Mutwashi, ana nyimbo tamu kama Malu, ana nyimbo tamu kama Sikila, Bidwaya, Lunzenze. Pia ameurudia wimbo uliowahi kuimbwa na Supreme Ndala Kasheba unaitwa Dezo Dezo. Cheche cheche. Mwanamama huyu amebahatika kuwa na mtoto mmoja na sasa ana wajukuu 6. Huyu mama ni maarufu sana kwa uchezaji wa mutwashi. Sasa mutwashi aliyokuwa anaicheza Tshala Muana lazima paja moja liwe nje. Wazee wa zamani wanakumbuka huyu mama. Alipoulizwa hivi kati kwamba ukikumbuka nyimbo zako za zamani unafikiri nini? Alisema napenda sana nilivyokuwa nafanya, lakini kinachoniumiza ni aina ya uchezaji na kuachia paja moja nje. Kwa maana sasa ni bibi mwenye wajukuu 6, lakini bado picha zangu zimo. Huyu mama alikuwa ni mrembo sana. Tshala Muana Elizabeth Mudikai.
Okay.
Anafanya nini kwenye muziki? Alifanya nini? Lakini wimbo uliomweka kwenye ramani huyu mama ni huu hapa, Tshibola Muyunga. Sikiliza Mutwashi, wazee wa zamani, mtuambie mmekumbuka nini? Tshibola Muyunga. Kwa wale wanaojua kucheza Mutwashi, wanaojua kucheza Mutwashi ndio wanamfahamu huyu mama. Huyu mama alianzia kwenye kudansi, alianza kucheza show katika bendi moja iliyokuwa inaitwa Sheke Sheke Love mwaka 1977. Hapo ndipo kipaji chake cha kucheza ngoma aina ya mutwashi. Mutwashi ni ngoma fulani ya kiasili inapatikana katikati ya Kongo. Kwa hiyo huyu mama ni maarufu kama Malkia wa Mutwashi. Mutwashi ni aina fulani ya muziki ambao huchezwa sana na kiuno, huku kikikatwa kwa step mnaita vibration. Kwa hiyo huyu mama kwa kweli kazi hiyo ya mutwashi anaifahamu. Katika biography yake huyu mama inaonekana amebahatika kupata mtoto mmoja. Katika mapito yake ya kimaisha amepata kuwa waziri wa michezo chini ya mzee Laurent Desire Kabila. Ni mwanamke mwenye kuheshimika sana. Haijulikani ana utajiri wa kiasi gani, lakini ni mwanamke mwenye utajiri mkubwa, kwa maana amekuwa akigharamia misiba mingi sana ya mastaa wengi waliokufa. Kwa mfano alipofariki King Kester Emeneya, huyu mama alitoa dola 100,000 ambaye ni sawa sawa na milioni 240. Pia alipokufa mwanamuziki wa injili maarufu nchini humo anaitwa Maria Mosanu, alitoa dola 100,000 sawa na milioni 250. Sijui labda alizipata kwenye uwaziri wake, lakini maalbamu yake aliyoyatoa, albamu aliyotoa Karibu Yangu alitoa mwaka 2008. Shibola Muyunga tuliotoka kuisikiliza muda sio mrefu alitoa mwaka 91. Nasi Nabali ambaye bila shaka leo ikiwapendeza tutawatafsiria miongoni mwa nyimbo tamu sana. Nasi Nabali, yani wanawake na wanaume. Huyu mama anamiliki wajukuu 6 na mkwanja wa kutosha kabisa. Juzi juzi yeye pamoja na mwanamama mwingine mwenye kuheshimika sana sana nchini Kongo wanaitwa Mbilia Bel wametoa albamu ya pamoja inaitwa Dondiu. Dondiu maana yake wamepewa na Mungu wao zawadi ya Mungu. Zawadi ya Mungu imekutanisha wamama. Huyu na Mbilia Bel wamepishana miezi miwili tu. Huyu mama Tshala Muana akiwa ametangulia kidogo, lakini Mbilia Bel akiwa anafuatia kwa karibu. Ni wamama wenye kuheshimika zaidi nchini Kongo na Afrika kwa ujumla. Sikiliza kazi yake inaitwa Dezo Dezo. Huyu mwanamama amepata tunzo nyingi sana Za ndani ya nchi na nje ya nchi na global in general, yani dunia nzima. Kongo amepata tunzo ya mwanamuziki bora wa kike mara 4, mwanamuziki bora mara 3. Amepata tunzo ya nyimbo bora Shibola. Amepata tunzo ya dansi bora kabisa Shibola pia. Amepata tunzo ya albamu yenye maudhui Karibu Yangu. Amepata tunzo ya heshima wimbo Nasi na Bali. Amepata tunzo la balozi wa amani Marekani. Amepata tunzo la Kora kwa mburudishaji bora wa Afrika ya Kati. Amepata tunzo la mwelimishaji wa jinsia. Amepata tunzo la heshima la Ndule nchini Ivory Coast. Amepata tunzo pia la heshima nchini Ufaransa. Kwa hiyo mama nyumba yake imejaa tunzo. Sikiliza kazi hii, tamu sana kuisikiliza. Huyu mama ana vitu vya ziada. Wengi wanadhani wimbo huu ameimba Mbilia Bel, lakini hapana, wimbo huu ameimba Tshala Muana, Nasi na Bali. Ndiyo tutakupa tafsiri yake hapo baadaye. Sikiliza Nasi na Bali.